Ibn Adam, e mwanadamu, kumbuka katika kipindi ambacho sasa uko njiani unapelekwa katika nyumba yako ya muda mrefu, unaingizwa katika kaburi lako, lakini utakapofika katika kaburi lako, takhalla anka kulla shay'in, kila kitu kitaepukana na wewe, kila kitu kitaepukana na wewe isipokuwa kitu kimoja tu, huwa amalu, ni matendo yako uliyoyatenda duniani ukiwa hai. Almalu ma faraka albayt, mali haziwezi kutoka katika nyumba zikaenda pamoja nawe kaburini. Wal ahlu wal aulad mastata'u an yadkhulu ma'aka alqabra walau saa, watoto hata ahli zako, wake zako, kama ulikuwa na wake wengi, wawili mpaka wanne, hakuna hata mmoja atakayethubutu akasema hapana, naombeni mniweke mimi pamoja na mume wangu japo hata saa moja au nusu saa au sekunde kadhaa, mnizike pamoja naye. Haliwezekani. Kwa nini? Lianna baba alqabr maktubun alayhi, kwa sababu mlango wa kaburi umeandikwa. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka'i laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Hakika mmetujilia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, na vyote mmeviacha nyuma migongo yenu, vyote mmeviacha. Kwa hiyo hakuna atakaenda na chochote katika kaburi lake isipokuwa ni matendo yake aliyoyatenda akiwa hai katika mgongo huu wa dunia. Ma gharraka bi rabbika alkarim.